Bana, ulikuwa unazungumzia swala hilo la kaka yetu Masauni kuwepo pale katika nyakati ngumu, lakini kwanza nataka
Ndio.
Tueleze.
tutoboe, alafu nimtoe wasiwasi Musa.
Ndio.
Jeshi letu bwana ndilo ambalo linakuwaga na taarifa za kiintelijensia mapema tu.
Ni kweli.
Na mimi naamini kwamba kwa taarifa za kiintelijensia ambayo jeshi lilikuwa nalo, nguvu ambazo jeshi letu wanalo, waliona ni salama Waziri Masauni kuwepo pale bwana Musa. Kwa hiyo hata kama mngefanya lile ambalo nyinyi mnataka kulifanya au unahisi mngelifanya, namna ambavyo jeshi letu mahiri na mbinu za medani lilizokuwa nazo lingewamudu pale msibani.
Ehe, kwa sababu ndio.
Lakini kumbuka Zembwela, kuna hali ya dharura ya kuibuka.
Ndio.
Unajua kuna vitu ambavyo vinaibuka katikati. Kwa mfano,
Umesoma mambo ya kijeshi?
hapana.
Unahisi hawajui kama kuna kuibuka? Jeshi linaweza ikamruhusu waziri wake aende katika eneo, kwa sababu sisi kuna mimi na jamaa yangu alimgonga mtu hapa bahati mbaya hapa tena, ndio yeye alikuwa na makosa na guta lake makumbusho hapa, kamgonga yule bwana, gari imekufa, yule bwana kafa, toyo imekufa, kahudumia msiba wote yule bwana.
Hivi
Ila siku ya kuzika jeshi hili la polisi lilimtaka yule bwana asisogee msibani, wala ndugu zake wasiende kama wawakilishi. Kwa hiyo umetumwa pesa na kila kitu, na msiba ukazikwa. Baada siku ya 40 ndio yule bwana akiwa na watu kadhaa waungwana ndo alitangulia kwenda kutoa pole na nini na nini, na wale watu wakawa wamejua kama ndugu yao alikuwa na makosa, ndio tumeenda. Umeona? Kwa hiyo kwenda siku ile ya uchungu, lindi lile liko katika kiwango cha lami, na mheshimiwa waziri kufika pale, jeshi letu ambalo limekwiva katika mazingira ya kimedani lilijiridhisha kiintelijensia kwamba waziri anaweza kwenda kwenye mazingira kama yale, bwana Musa.
Ndio.
Yeye waziri alipaswa kwenda.
Sasa kwa kupaswa, mimi sipangi ruti Musa, naomba uwe na adabu.
Sasa wewe Bwana Ndimu anahoji intelijensia.
Vipi?
Je, intelijensia haikuona kwamba
Mzee atatekwa?
Sio kutekwa, kwamba kunaweza kukaibuka vurugu ambazo zikaleta tafarani. Maana jana vurugu zilizoibuka za wewe intelijensia unaijua Zembwela?
Intelijensia ilishapima kwamba vurugu zitaishia pale. Sasa wewe utaweza kumpeleka waziri kwenye msiba mtu kauawa? Wewe uko vizuri kweli wewe? Watu wamesomea yale mambo. Mimi mwenyewe hivyo hivyo nimeguna jana, lakini baadaye nikaona haya mambo ya watu haya, kae kwa kutulia. Unampelekaje waziri kwenye mazingira kama yale? Lakini nikajiridhisha kwamba huyu anatokea kwenye baraza la mawaziri wanaochaguliwa na Mheshimiwa Rais.
Ukaguna wewe.
Katika wizara yake yeye mara ya mwisho hapa amefanya kikao na manguli wote, krimu yote ya vyombo vya usalama. Si vilikuwa ofisini kwake? Au kumbuki?
Kwa hiyo Zembwela
Sasa vile vyombo vyote vinaweza vikaruhusu waziri aende pale akapate matatizo.
utaki kuamini kwamba kuna dharura hivi? Unakumbuka Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Mzee Mwinyi, kwenye kile kikao alifanyaje? Siku intelligence ilikuwepo, lakini what happened?
Sasa ili kukuthibitishia intelijensia na mimi nikuulize, ile bwana yuko wapi? Na mimi si umeniuliza swali what happened? Na mimi si nimekuuliza yule bwana yuko wapi?
Lakini mimi nazungumzia kutokea kwa kitendo.
Twende double.
Kitendo sikilitokea na wao intelligence wanazuia kitendo kisitokee.
Sasa yani ilivyo intelijensia, sawa, kila inapotokea tukio intelijensia inajifunza.
Chumvi.
Umenielewa? Intelijensia inajifunza kila inapotokea tukio.
Lakini haimaanishi kwamba haviwezi kutokea.
Haiwezi kutokea vipi? Intelijensia huwa inajifunza kila tukio linapotokea.
Kila yani inaji-update.
Mimi niliogopa lakini nikajua tu hapa intelijensia.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwa kufikia hapo, nimekuelewa.
Eneo gani?
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe. Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust, Na Precision Air.